Aliwaambia CCM msipokuwa wasikivu mtakuja kupigwa na kitu kizito kichwani, hamtaamini. Hawa wenzetu wameshakuwa wapofu, hawaoni tena. Ndio sababu nchi hii inaongozwa na watawala kuanzia vijiji mpaka juu ambao hawakuchaguliwa na kura halali za wananchi. Mnapokuwa na viongozi ambao hawakupata baraka za wananchi kukamata mamlaka na dola, nchi inafitinika, nchi inaumia. Ndio sababu nchi yetu leo inaumia. Tunashangaa Watanzania, inakuwaje taarifa za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali anasema kuna wizi kila idara ya serikali, kuna wizi kila shirika la umma, kuna wizi kila taasisi ya umma, kuna wizi hata kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini serikali haichukui hatua. Hakuna yeyote anayefukuzwa kazi, mabilioni ya fedha yanaibiwa, kwa sababu yawezekana hawa wakawa ni wabia katika dhambi. Tumezunguka nchi nzima, vijiji vyote ambavyo vililazimishwa viongozi wa CCM kukamata mitaa na serikali za vijiji, hawasomi mapato na matumizi. Wananchi zaidi ya milioni 60 hawajui maisha yao yanaendeshwa vipi. Mungu amewatia vipofu, amewatia upofu wenzetu. Rais anaona, hachukui hatua. Makamu wa rais anajua serikali za vijiji nchi nzima hazisomi mapato na matumizi kwa mujibu wa sheria inaendesha serikali za mitaa. Wananchi wako gizani, maendeleo yanakwama. Makamu wa rais anajua, hachukui hatua. Waziri mkuu anajua, mawaziri wanajua, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, madiwani wanajua, wakurugenzi. Kama kuna kosa linaloweza kufukuza serikali ya kijiji ama ya mtaa ni kutokusoma mapato na matumizi ya serikali. Hawasomi, hakuna anayemchukulia mwenzake hatua, kwa sababu wote wanashiriki katika mnyororo wa dhuluma, katika mnyororo wa wizi wa kura. Kila mmoja anamsaidia mwenzake kuiba vizuri zaidi kura ama fedha ili waweze kusurvive. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie. Tunaomba chama hiki mkione ni chenu, mkipokee, mkijenge, mkiimarishe. Nikiangalia umma huu, na waona wabunge wazuri, na waona madiwani wazuri, naona wenye viti serikali za mitaa, naona viongozi wa baraza la vijana wa Chadema, naona viongozi wa baraza la kina mama, naona uongozi wa baraza la wazee, naiona kesho ya chama chetu, naiona kesho ya nchi yetu. Tunawaomba msikae pembeni mkalalamika. Jitokezeni tusaidiane wajibu huu. Hii nchi ni yetu wote, wanaoteseka ni watoto wetu na vizazi vya kesho. Basi kama baba zao tumeshindwa kuliokoa taifa, tusiruhusu watoto wetu wakalikuta taifa lililoharibiwa zaidi. Ile la bandari, najua wenzangu wameshamaliza hiyo biashara, kwa hiyo nisirudie tena hapo. Niwashukuru sana Wanageita, niwashukuru mno, na tutambue kwamba tuna wajibu kuanzia sasa kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna wajibu kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Hawa CCM wameshakosa sifa ya kuongoza taifa hili, na ndio sababu wamekiri wanashindwa kuongoza bandari, wanaongozaje serikali? Hawa wameshindwa kuongoza kwa faida shirika lolote la umma katika nchi hii, hasara kila mahali. Na mambo yote haya cumulatively, yani kwa ujumla wake, yanaongoza ugharama wa maisha kwa wananchi. Mafuta yanapanda bei, dola inaanguka, maisha yatapanda bei. Nawaambieni ndugu zangu wa Geita, katika kipindi cha miezi 2 ijayo, gharama ya bidhaa zote itaongezeka kwa zaidi ya asilimia 20 kwa ajili ya kuserereka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania, kupanda kwa bei ya mafuta na kuadimika kwa dola katika taifa letu. Na yote hayo hayakuwa mpango wa Mungu. Yote hayo ni kwa sababu tunaongozwa na serikali iliyokosa uwezo wa uendeshaji wa maisha wa Tanzania wake. Nawashukuru sana viongozi wangu, kama nimemaliza, asanteni sana wananchi kunisikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.